Ilifunguliwa mwaka jana katika sherehe ya siku tatu iliyojaa nyota wakubwa. Hoteli Atlantis TheRoyal iliyopo Dubai ndio mahali pekee pa mapumziko katika eneo hili la Mashariki ya Kati iliyoingia kwenye orodha ya kwanza ya hoteli 50 bora zaidi duniani. Hapa utapata kusikia na kuona kinachofanya hoteli hii ya vyumba 795 kuwa nambari moja katika eneo hilo. Champagne inayotiririka bila malipo, vifuniko vya urembo uso vya karati 24, huduma za nyota 5 na kabana ya VVIP iliyo na mabwawa ya kuogelea kifahari zaidi. Ni baadhi tu ya matukio ya anasa katika mojawapo ya mapumziko ya eneo la Mashariki ya Kati yenye hali ya ufahari wa juu zaidi. Atlantis TheRoyal ilifunguliwa huko Dubai mwaka jana. Sherehe yake ya siku tatu ya ufunguzi iliyojumuisha maonesho kutoka kwa Beyonce na Swedish House Mafia yaliiweka hoteli hiyo kwenye ramani na kuifanya kama mojawapo ya maeneo ya kifahari ya mapumziko katika ukanda wa eneo hilo, na miezi 9 baadaye ikawa hoteli ya pekee Mashariki ya Kati iliyopata hadhi ya juu katika uzinduzi wa orodha ya hoteli 50 bora ulimwenguni. Vyumba vya wageni ambavyo ni vya kifahari kwa kweli vinaweka kiwango fulani cha ubora kwa tasnia ya biashara hiyo, lakini zaidi ya hayo pia kuna mkusanyiko wa migahawa. Ni eneo bora kwa burudani na migahawa, anasema Tom Rollins, meneja mkuu wa The Royal na mkurugenzi mkuu wa Atlantis Resorts. Atlantis TheRoyal si mahala pa kupumzika kwa kufanya mambo nusunusu. Inajithibitisha kwa mabwawa ya kuogelea 90 swimming pools, kuanzia kwa bwawa la juu lenye urefu wa futi 300 ambazo ni sawa na mita 91 hadi bafu za kuogea za binafsi. CNN ilitembelea hoteli hiyo mnamo Machi mwaka huu kabla ya mafuriko makubwa kukumba jiji hilo mnamo mwezi Aprili mwaka huu 2024. Sehemu ya lazima ya kuiona ni Cloud 22, bwawa la Infinity kwenye ghorofa ya 22. Vibao vyake vya kukinga jua vilivyotiwa kivuli na miavuli ya Dolce and Gabbana vinatoa mwonekano mzuri wa visiwa vya Palm vilivyotengenezwa na binadamu. Lakini kama utaona faragha haitoshi, kuna bwawa la VVIP Duplex. Bwawa hili lilitumiwa na Kendall Jenner kwa tafrija ya uzinduzi wa chapa yake ya tequila. Sehemu hii ya kuogelea ya kifahari ina sehemu kuu mbili za mapumziko kwa ajili ya kukuburudisha na kukuacha midomo wazi kutoka ghorofa ya pili ya hoteli hii ya kifahari. Katika majengo ya kifahari ya bwawa la angani na vyumba vyake vya kuvutia, wageni pia wanaweza kufikia huduma za mabwawa ya kuogelea hadi ghorofa 43 kwenda juu, anasema Rollins. Tumechukua dhana ya mapumziko ambayo kwa kawaida hujengwa kwa usawa, yani horizontal, lakini sisi tumeifanya kuwa wima, vertical, anaongeza Rollins. Hiyo inaunda mandhari ya kipekee sana ambayo utapata kuona kwa upekee maeneo yote ya The Palm na anga la Dubai, lakini wakati huo huo ukiwa na faragha kubwa. Mabwawa ya kuogelea, swimming pools, sio kipengele pekee cha maji katika hoteli hii. Wabunifu wa masuala ya vyumba vya ndani, interior designers, walichambua kwanza historia ya eneo hilo wakipata msukumo kutoka kwa jamii ya watu wa Bedouin. Hawa ni watu wa kuhamahama ambao awali waliishi jangwa la Arabia na kujijenga kupitia visima vya maji. Mandhari ya hoteli hii yamefupishwa kwa dhima ya uzuri ikitoka katika matone, yani muundo wa chuma cha pua chenye urefu wa futi 37 au mita 11.3 katika chumba cha kushawishi kinachowakilisha tone la kwanza la mvua jangwani. Mandhari ya maji yanarudiwa katika eneo lote la mapumziko, kutoka kwa lifti za glasi zilizowekwa ndani ya galoni 3500 za maji yanayotiririka hadi floor ya tatu, vioo vya glasi vyenye maji darini vilivyojazwa na wanyama wa baharini 7200. Vyumba 795 vya hoteli hiyo vinajivunia huduma za wabunifu kwa kupambwa kwa vito vya almasi na sonara Graff, pamoja na mataulo ya kuogea ya chapa ya kifahari ya Italia Frette, na miswaki, vitana na brashi za kifahari yenye kupambwa kwa dhahabu vitakupa uzoefu wa hali ya juu. Wageni walio na uwezo wa kuingia ndani ya Royal Club wanaweza kunufaika na huduma ya siku nzima ya champagne, chai ya kila siku alasiri na canapes.
Hakuna uhaba wa mahali pa kula mahali hapa. Mapumziko katika hoteli hii yana chaguzi 17 za sehemu ya kulia chakula, yani dining, ikiwa ni pamoja na mkusanyiko mkubwa zaidi wa migahawa ya wapishi mashuhuri kwenye sayari hii. Rollins anasema. Kuna kumbi kama vile Nobu Beach Club, ikimaanisha chapa ya ukarimu na ya kifahari. Na kwa sasa kumbi za vilabu vinasaidia kutambulisha sifa ya mapumziko ndani ya hoteli hii na kufanya wageni wawe mahali wanapotaka kuona na kuonekana, anaongeza Rollins. Kwa kupumzika na kustarehe kidogo, spa yake ya futi za mraba 32,300 ambazo ni sawa na mita za mraba 3,000 haitoi tu huduma za urembo wa uso, lakini pia massage, mawe ya moto ya kama volcano kwa ajili ya massage ya dimu, mafuta ya kunukia pamoja na matibabu yanayozingatia utamaduni wa Kiarabu, mchanga wa jangwani, sukari ya tende na chumvi ya guba na mambo mengi ambayo yataifanya pesa yako itumike kwa uhalali. Kwa wale matajiri wa hali ya juu, nyota wa kukupokea ndani ya hoteli hii ni eneo la nyumba ndogo iliyopewa jina Royal Mansion yenye ukubwa wa futi 11,840 za mraba ambazo ni sawa na mita 1,100 za mraba, ya vyumba vinne vya kulala, vyumba vilivyogawanyika ambapo Beyonce na Jay-Z walikaa wakati nyota huyo alipotumbuiza katika sherehe za ufunguzi wa hoteli hii. Ndani ya hoteli Atlantis, The Royal Mansion ndicho chumba cha hoteli ghali zaidi ukiwa ndani ya hoteli hii, na bei kwa ombi huanzia karibu dola 100,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 258 za Tanzania kwa usiku mmoja pekee. Sehemu hii inafikiwa kupitia lift ya kibinafsi na lango lililopambwa kwa miti ya mizeituni yenye umri wa miaka 100. Mahali pa mapumziko panatoa mtazamo wa digrii 360, anasema Rollins. Pamoja na bwawa lake lisilo na kikomo, huduma za nyumba ya mitindo ya Ufaransa Hermes, maktaba ya urefu wa shelf 3, chumba cha sinema na nafasi 3 za kulia, wageni wanapewa uzoefu wa kipekee hapa, anasema. Tumeongeza baadhi ya michezo mikubwa ya mezani, backgammon. Kwa hivyo kuna vipengele vya kufurahisha sana kwenye sehemu hii, anaongeza. Mambo ya ndani yanayostajabisha hukamilishwa na huduma ya nyota 5. Wageni hukutana kwenye uwanja wa ndege ambapo mizigo yao inachukuliwa na wafanyakazi na wabunifu wa bidhaa kutoka Graff hadi Valentino. Huletwa kwenye chumba ili wajionee ufahari wa hoteli hiyo na kwa ushawishi wa kibinafsi wa ununuzi wa bidhaa za hoteli hiyo. Wapishi kutoka migahawa yote ya hoteli hiyo, ikiwa ni pamoja na kumbi zake za watu mashuhuri, wanaweza wakawapikia wageni katika jiko binafsi la chumba hicho. Na wafanyakazi wa huduma za vinywaji au wahudumu wa baa wapo saa 24 kwenye simu kwa tukio lolote pindi utakapowahitaji. Kwa bei za kawaida za vyumba huanzia karibu dola 1300 ambazo ni shilingi milioni 3.3 za Tanzania kwa usiku mmoja, na kuhusisha kiasi cha pesa cha dola 100,000 kwa oda ya nyumba ya kipekee ya The Royal Mansion, mahali pa kipekee zaidi na mojawapo ya vyumba vya bei ghali zaidi jijini Dubai. Maana yake ni kwamba maisha ya juu huja na lebo ya bei ya juu pia. Lakini kuna njia zaidi zinazoweza kufikiwa za kufurahia mapumziko, anasema Rollins. Chemchemi ya Sky Blaze kwa mfano, iliyopo katika uwanja wa mapumziko, huweka maonyesho ya kushangaza kila saa kutoka saa 12 jioni kila siku. Chemchemi hiyo imetazamana na Elements Lounge, baa nzuri ya kifahari inayohudumia vinywaji vya machweo ya jua, na pia kuna mgahawa unaojulikana kwa jina la Estiatorio Milos and Costas Spiliadis. Huu ni mgahawa wa Kigiriki wenye viti vingi vya nje. Menyu ya chakula cha mchana hugharimu dirham 200 ambazo ni dola 55, sawa na shilingi 142,500 tu. Sio bei mbaya kwa mlo wa kando ya chemchemi katika mapumziko bora ya Mashariki ya Kati. Hii si mchezo kabisa. Pamoja na gharama zake kubwa, hoteli hii ina wageni wa kutosha tu. Makala hii imetafsiriwa na Frank Lachman kutoka katika tovuti ya CNN. Una mtazamo gani na hili mwana SnS? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need.
The buzz you need.